Bwana, kuna mambo mengi makubwa ya kizamani ambayo ukiulizwa kila mtu ana TBT yake. Mimi ukiniuliza kwenye watoto wa mwaka 2000, 2000, 2005 ukikaa nao naweza nikaweka chini hapa nikazungumza nao ukasema kweli wewe jamaa umekula chumvi nyingi. Mimi nipo na Uncle Finyusti. Leo tutazungumzia kubwa zaidi timu ya Mwadui kwenye miaka minne mitano iliyopita walifanya vizuri kwenye ligi kuu, lakini saizi ukihitaja Mwadui bwana kutoka Shinyanga unaweza usiipate kwa sababu sasa hivi hata jina lenyewe imebadilishwa, timu inaitwa Big Man bwana. Sasa niko na Uncle Finyusti, yeye kumwambia bwana timu inaitwa Big Man anaweza akakushangaa ndio timu gani Big Man hii?
Hii Big Man inanisikitisha sana kwa sababu Mwadui inayoifahamu Mwadui kweli ilikuwa Mwadui nzuri. Mwadui ya mwaka 1977, 78 mpaka 75, 75, 76, 77, 78 ilikuwa na wachezaji wa jina na Big
Inaitwa Big Man. Uncle Finyusti inaitwa Big Man.
Big Man.
Yaani mfano ukienda Shinyanga usema nitafuta Mwadui, anakuambia bwana hamna hiyo.
Mimi Mwadui naifahamu ilikuwa kweli, kocha wao alikuwa Elijah Kategile, hiyo 70 na kitu.
Hiyo 70 hiyo.
Walikuwa wanampa tabu sana Young Africa, Simba. Kulikuwa na nani Ray Gama, kocha huyo.
Huyo kocha
Huyo kocha alienda hata Maji Maji, alikuwa ndugu yake na Lawrence Gama akiwa mkuu wa mkoa wa Songea. Alikuwepo na Elijah Kategile. Hiyo Mwadui ilikuwa kweli Mwadui kweli.
hiyo, ukienda utoki hiyo.
Utoki. Kwanza hata list yao inatisha.
No.
Golini kuna Bernard Badale.
Nyanda huyo.
Afu namba 2 anakuwa labda kipa anayemsaidia sasa mgongo. Fullback anaenda Eliakim Mbilike Brando huyo. 3 Joseph Mbelwa.
Mbavu ya kushoto
Hiyo kushoto. 4 Mwambeta. 5 kulikuwa na mtu mmoja alikuwa na roho mbaya sana anaitwa Chia Masonga.
au ndo anazima uwanja pale.
Huyo ndo mbaya sana. Huyu alishamuumiza hata Ezekiel Grayson Jujumeni, babake na anti Ezekiel.
No. Huyu anasoma
Huyu
babake alikuwa mchezaji mkubwa
kabisa, yani Ezekiel Grayson Jujumeni.
bana.
Center half hiyo Chia Masonga. 6 alikuwa anaenda Prosper Mboya. 7 Shaban Katwila. Huyu ndo kakake na Zuberi.
Huyu kake Zuberi.
Alafu huyu ndo amemzaa nani? Mwanamuziki Chuchila.
Chuchi.
Ndo hayo. Nani alikuwa na mchezaji mmoja amecheza sana timu ya taifa huyu? Sarusami. Sarusame 8. 9 alikuwepo Musanzige.
Hiyo namba 9 hiyo.
Sijui kwa Mtibwa huko wapi, alikuwa na nani welder mmoja alikuwa Mwadui pale akaja Mtibwa huko. Alafu 10 alikuwepo Goseji Mrisho.
Side 10
Yoteni hiyo Goseji Mrisho huyo. Alafu wanaosubiri hapo unajua huyu Kiango hapo.
au ndo kwa benchi kwa.
Wako benchi. Kuna mmoja alikuwa anaenda Michael Mgodo. Huyu Michael Mgodo ni kaka yake na Charles Mgodo yuko Dodoma pale. Kuna mmoja Michael Mgodo. Alafu wanaomsubiri hapo mwana. Walikuwepo kina Jasim Simfukwe, Nelson Mawazo ni baadaye alipo. Ndio wanamsubiri nje.
Watu wamekaa nje.
Wamekaa nje wanasubiri tu. Hiyo ndio Mwadui nayoifahamu.
Kidogo ndo unaingia.
Hapo ndio naingia.
Hiyo Mwadui kweli ya Finyusti hiyo.
Utoki wewe, hapo utoki mwanangu.
Sio Big Mario Mwadui hiyo.
Sio ya hamna hiyo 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 Williamson Diamond bwana. Huwezi ukatoka pale.
Mzee yangu ukisikia mambo Big Man chozi linakutoka, unasema nini tena hii Big Man ndo nani hao?
Mwanangu wewe big man wapi bwana? Inatuumiza kweli. Hii ndio iko list kweli inatisha Mwadui.
Na mafanikio makubwa alikuwa nini Mwadui miaka hiyo?
Wao Mwadui mpaka walifika mpaka walikuja wakacheza. Zamani ulikuwa mtoano, walimtoa Yanga. Wakafika yani unajua Mwadui alikuwa achukua kombe. Nasema ukweli, ila tu alitolewa na Mseto ya Morogoro. Mseto ndio alichukua ubingwa wakati huo.
Mwaka huo.
Ilikuwa 75, 76 hivi. Mseto ilikuwa nayo ni timu ilikuwa Morogoro. Ilikuwa na wachezaji wazuri tu ndio kina Charles Boniface, lakini hayo siache madini mengine hayo.
Kama tumeingia siku nyingine hapo Finyusti haya.
Siku nyingine nitawapeni muziki.
Leo tumegusa Mwadui leo.
Ngoja kwa juu tu niwape hivi kidogo. Asanteni sana, nimefurahi kweli. Karibuni.
Bwana ni Uncle Finyusti huyo. Leo tumeitazama Mwadui kiundani. Wewe Mwadui ambao unaitazama unakumbuka kina Kabunda miaka karibuni karibuni hapa. Mwadui ambao sasa ukiitafuta uipate kabisa, ni kama ambavyo nimekwambia ukienda Shinyanga inaweza hata ikahamishwa kwanza, timu yenyewe inaitwa Big Man, lakini Uncle Finyusti hapa ametukumbusha mbali huko. Sasa hivi vitu hivi Kupitia KM Media 5 utakuwa unavipata hapa kila siku. Uncle Finyusti vipo vingi hivi.
Vipo vingi, hata Pamba ya Shinyanga ilikuwa ndio wapinzani wakubwa na Mwadui.
Acha bana.
Pamba ya Shinyanga ilikuwa pinzani, sikupi list hiyo bwana ya Pamba ya Shinyanga.
Hiyo siku nyingine Uncle Finyusti tutarudi.
Hata sasa hivi nitakupa sasa ya Pamba ya Shinyanga.
Hiyo tutarudi siku nyingine Uncle Finyusti.
Waulize watu Isa, Mohamed Isa. Mohamed Isa 9 hilo.
Bana wewe, subscribe, like na comment.
Asante sana.